Inaadhimishwa rasmi katika ulimwengu mzima. Naam, tukibadilisha gia kidogo na kuangazia taarifa zingine ni kwamba watu watatu akiwemo mtoto mchanga walipoteza maisha yao mwishoni mwa juma baada ya kupigwa na umeme kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika kitongoji cha Kongoni huko Naivasha. Moto huo ulizuka na kuteketeza nyumba pamoja na mali ya maelfu ya pesa.
Na ikaangukia hii waya. Hata pale kuna waya moja ilikuwa imeshachomoka kwa ile pila yake tayari. Sasa hii waya wakati ilikuja ikaregea hapa juu, hata ukiangalia bado amekuja ameunganisha tu bado. Sisi tulikuwa tunaomba hivi, Kenya Power analaumiwa kwa hii janga lenye lilitokea, kwa sababu wangekuja warekebishe hii waya yenye ilikuwa imeregea, hii janga jana ingetokea. Ilitokea kwa sababu walipigiwa simu karibu mara tatu last week na hawakurespond mpaka wakati imekuja ikafanyika, ndio sasa leo wamekuja kurekebisha.
Tumepoteza maisha ya mzee huyo na mama na mtoto wake. Mama alitoka kwa biashara kuja kunusuru maisha, sio? Alitaka kumwokoa mtoto wake. Kwa bahati mbaya stima ikikukamata nao ukiguza aliyekamatwa na unakamatwa. Naye mzee akatoka kwa nyumba yake kuja kuokoa, ikampata. So tunawapa pole sana kwa kupoteza.
Juu tutajaribu kutafutia hawa nguo, kutafutia hawa chakula na sasa ndio tunapatia hiyo kazi, kisha tujue hii nyumba itaundwa tena namna gani. Kwa hivyo tutajaribu tuirudishe, naye watu wa stima lazima watoe ripoti, watuambie.